Karibu sana Harakati za Bongo, tunakuangazia kile ambacho kinaendelea huko Machame katika msiba wa mpendwa wetu Reginald Mengi, na sasa hivi wapo kanisani ambapo anaendelea na ibada ya kuaga mwili wa Dr. Mengi katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Kaskazini, ushirika wa Moshi mjini. Na tayari mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, IGP mstaafu Said Mwema, mbunge Patia pamoja na mwigizaji Jacqueline Wolper ni miongoni mwa waombolezaji wanaoshiriki ibada ya kuaga mwili wa Dr. Mengi. Na hawa ni watoto na ndugu wa karibu wa Dr. Reginald Mengi. Wa kwanza kabisa kulia ni Benjamin Mengi, mtoto wa mwisho kwenye familia yao na ndiye pekee amebaki, kwani wakubwa zake wote wametangulia mbele ya haki. Walizaliwa watano: Apa Anisa, Eltera, Ansterabi, Karileni, Dr. Reginald Mengi tunayemwaga leo, Evarista pamoja na Benjamini. Marehemu Dr. Mengi ameondoka akiwa ameacha alama, huzuni imejaa mioyoni mwa watu. Alikuwa kimbilio la wanyonge, kuwapa matumaini pale wanapokata tamaa. Tangulia mwendo umeumaliza, tunakuombea ulale salama, tutaonana baadaye. Na pia mkurugenzi wa fedha na maendeleo ya biashara wa Clouds Media Group Bisheba Kusaga ni miongoni mwa waombolezaji waliofika Kilimanjaro kwa ajili ya kuagana na mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi. Na kama unavyoona, mamia ya waombolezaji wakiwa kwenye foleni nje ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ushirika wa Moshi mjini, kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Dr. Reginald Mengi. Mamia ya watu ni wengi, kila mwana Kilimanjaro anatamani kuingia ndani na kuaga kwa mara ya mwisho. Hakika Mengi amegusa wengi, alikuwa kimbilio la watu wengi, aliweza kusaidia kila mtu ambaye aliweza kumfikia.